Leo tumefunga safari kwa ajili ya kuja kuona chuma ambayo Chatumandota ameweza kuimiliki, na sisi tukasema si mbaya, kwa sababu sasa hivi magari yamekuwa mengi sana kwa wasanii. Tufunge safari tuje kujua hii gari ni aina gani, lakini mimi nimepata za ndani kabisa ni Mazda. Sasa hii atatuambia hii Mazda hii ni toleo la mwaka gani, toleo la mbele kabisa, au sio? Huyu hapa Chatu mwenyewe mtu mbadi kabisa, ametulia kwenye unyunyu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, hatari kabisa. Ni hii Facebook ndugu yangu.
Kakaangu.
Hatari sana, hongera ndugu yangu.
Shukrani kakaangu.
Bwana, tunasema siku hizi maendeleo kwa vijana ni kitu kikubwa sana.
Kweli kabisa.
Hususan kila mtu ana maendeleo yake.
Yeah.
Tumemwona Nzala maendeleo yake ni studio, lakini Chatu maendeleo yake ni gari. Nilimuuliza Nzala lakini hilo.
Ulimuuliza hiyo?
Kwa nini wewe umeanza na studio?
Ah, yeye ndio ilikuwa ndoto yake.
Ndoto yake, sio aliniambia hivyo.
Na matumizi yake ya fedha, akaona fedha yake aweke kwenye studio, awe anaiona.
Kwenye studio ya. Tusogee hapa ndugu yangu.
Unajua awe anaiona.
Lakini wewe unaiona gari yako?
Mimi naiona, naweza nikalala ndani yenyewe ipo nje, lakini Nzala analala mule mule.
Alafu wewe endelea tu mama. Una mizuka sana.
Umeona kwa yeye analala mule mule kwenye ndoto yake, akiamua kulala na kamera zake amezipakata sawa, akiamua kulala na background zake sawa.
Analala. Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti. Mimi fedha zangu bwana, nikiamua kuziacha kama hapa, mmenikuta na shoot nilikuwa zangu huko juu, lakini fedha yangu nimeacha huko na amani. Lakini Nzala akasema hapana, siwezi kufanya ujinga. Mimi nitatengeneza kitu ambacho nitakuwa muda wote nikiamua kukaa nacho na kaa nacho, nilipo kipo.
Sure. Wewe una comment gani kwenye kile ambacho, maana tumeona watu wengi wamempa pongezi sana Nzala. Tu kabla tujaenda kwenye gari yetu sasa, watu wamempa pongezi sana Nzala na wamesema kwamba ni kijana ambaye amefanya maendeleo makubwa. Kwako Chatu, ukiwa mwana familia na ni mtu wa karibu sana wewe na Nzala.
Ni jambo zuri amefanya. Kijana amepambana, amejituma, ameamua kuwaonesha Wanairinga kwamba anaweza, kwa sababu ukiangalia katika familia yao yeye ndio kijana wa kwanza kwenye maendeleo, kijana wa kwanza ambaye amefanya vitu ambavyo kwenye familia hakuna mwingine ambaye amewahi kufanya. Kwa hiyo jambo zuri.
Unajua yaani interview leo yake Mungu mimi naniuma. Yaani kwa hiyo niwaambie exclusive ambayo nawaambia mjomba kashika jiwe kabisa anamsikiliza Chatu.
Unaona, kwa hiyo kijana wangu anapambana.
Ataongelea nini studio yake?
Kwa sababu mpaka sasa hivi yeye na Mo hawana tofauti, kwa sababu wote ni ma CEO wakurugenzi. Kwa hiyo ofisi na gari, bora ofisi.
Bora
Bora ofisi.
Chatu, mbona unaongea kwa kumuogopa huyu kijana?
Kijana wangu mheshimu.
Nzala anachekesha sana.
Sitaki kabisa kuona kwamba ajua amefanya makosa. Hapana, amefanya kitu cha maana cha maendeleo, kwa sababu hata mimi nikosa la mafuta nitapita ofisini kwake pale nitaokota, kwa sababu najua asubuhi mpaka asubuhi hawezi kukosa kupiga picha watu wangapi.
Sure. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nitaenda pale nitaokota. Katupangia simu ambayo sisi tutaenda kupiga picha bure. Na hata gari yangu nishongea naye, amesema atapiga picha, awekeweke mule ofisini, atengeneze vibao vile, watu wakija aseme gari ya kijana wangu mimi ndo nimpige picha yake.
Gari ya kijana wangu.
Kwa hiyo nitampa ajira, tumsupport, tumuungishe.
Sawa. Tuiweke sawa hii. Wapo watu ambao wanawabeza nyinyi watu ambao mnafanya comedy na wengine wanasema kwamba hawa vijana kama wanajipeleka mwaka wa mbele sana kwenye utajiri ambao mnajipa. Tukianzia kwa Ndaro ambaye alianza kuonyesha gari yake na akaipa thamani gari yake kwamba milioni 50. Wapo watu walikataa, lakini baadhi ya watu ambao nimefanya nao interview akiwepo Nanga pia ali appreciate, alisema mdogo wangu mimi najua kipato ambacho anakipata. Lakini leo Chatu naye ametuonyesha hapa kwamba bwana, inawezekana mimi kumiliki gari kama hii kupitia kazi ninazozifanya. Hebu ongea na Watanzania ambao huenda watu wengine wanawachukulia nyie kama vitu mnavyofanya havina pesa hivi, kama mnacheza fulani.
Ujue kila mtu anaamini kwenye kazi yake. Ndio maana sisi tukienda location kushoot, kukuta kuna watu wanafanya mambo yao, wakituangalia sisi wanatuona kama watu fulani wa hovyo, hatujitambui, kama tunapoteza muda. Lakini ukija kwenye uhalisia, sisi ni watu ambao tunapambana na sisi tunatafuta kama wao, au tuseme kama nyinyi hapa. Na ndio maana sasa kwenye kutafuta inabidi tuwaoneshe kwamba tunapata na tutafanikiwa. Ukiangalia na hii gari ya thamani, ukiangalia natumia simu nzuri ya toleo la sasa hivi ambayo dunia nzima ndio simu ambayo wanaitambua.
Nzuri kabisa.
Sio, unaelewa? Sasa ukija ukiniambia kitu ambacho nakifanya mimi akinilipi nitakuwa sikuelewi. Sababu mimi naamka asubuhi naacha usingizi wangu, naenda na shoot, napambana na create kila siku idea, naona nipeleke vitu vipya watu wapende, niweze kupata kipato, niweze kutimiza baadhi ya ndoto zangu. Ndo kama hivi sasa unaoonyesha kwamba unachokifanya Sio cha kitoto wala cha kijinga.
Ilikuwa ni plan yako hii gari? Yaani ilikuwa ni ndoto ya Chatu kumiliki gari kama hii?
Ilikuwa ndoto yangu kwa sababu gari kwanza ilikuwa nzuri, laini. Hata siku ya kwanza kuna rafiki yangu mmoja alinipa nikaendesha, nikasema kuna siku na mimi nitanunua. Lakini wakati huo nilikuwa na gari nyingine, lakini tu nilikuwa naitamani kwa sababu nilikuwa napenda sana gari za juu. Yeah.
Sawa. Tukirudi kwenye utendaji wako wa kazi. Chatu umekuwa ni mtu mwenye consistency sana kwenye ufanyaji wako wa kazi na watu wengi ambao wanakutazama wanakuangalia kwenye jicho kubwa sana. Nini ambacho unakifocus kwa mwaka huu, kwa sababu tumeona tuko kwenye mwezi wa pili sasa hivi? Huenda kuna plani yoyote? Tumemwona Nzala yeye alisema kwamba ana plani ya kuanzisha tamthilia au movie, tumeiona na ni movie ambayo watu wanaifuatilia sana pale YouTube. Kwake Chatu hii ameiweka?
Ni mipango kama yeye alivyosema ana mpango wake, hata mimi pia na mipango yangu, kwa sababu tunafanya kwenye social media, lakini pia inabidi tufanye kwa ukubwa zaidi. So hata mimi mwenyewe pia na mpango wangu wa kurudi tena YouTube, kwa sababu nilikuwa nafanya zamani YouTube, ingawa katikati kuna mambo yaliingiliana, YouTube yangu ikapotea. Nikasema basi ngoja niachane na YouTube kidogo, wakati najipanga tena kurudi, nikaingia zangu Facebook. Nimekomaa sana Facebook, hata ukiingia kule namba za followers ni wengi, wanaridhisha wengi, na followers 2,200,000 ni followers wengi sana. So this time pia na mimi YouTube nitarudi, lakini vile vile kwenye kutafuta inabidi ujiwekeze pia, na mpango wa kufungua biashara yangu. So Mungu tuajalie tunavyopanga vifanikiwe kwa wakati, atujalie riziki zetu ziendelee kufunga kila siku, kidogo anachotupa basi azidi kutuongezea. Hicho tu.
Hivyo naona BFF wako, maana nilipofika hapa nimeambiwa kuna BFF amekaa pembeni, ameniambia kwamba kama Chatu hatuweza kuongea vizuri BFF wake nipo hapa. Wewe una BFF?
Yule ni manager. BFF wangu mimi ni Ankozala. Ankozala ndo BFF wangu. BFF.
Njoo njoo njoo, njoo njoo Zala, njoo. Njoo njoo njoo.
Unasikia? Mimi sio BFF wako. Nakupasua. Sinaga mimi majina ya kuita BFF.
Wewe BFF.
BFF wenu huku, mimi sipo.
Huyu mimi ndo BFF wangu.
Wewe nikome, wewe nikome.
Huyu mimi. Unaona?
BFF nikaushie.
Unaona BFF njoo. Ah, njoo. Ule sisi tunatumia.
Simu zinafanana.
Nikaushie.
Unaona? Unaona ma BFF?
Nikaushie.
Unaona ma BFF?
Amenunua baada ya mimi kuongwa yeye ndo kanunua. Nikome, mimi sio BFF wako.
Sasa unakataa ni sipo lakini si nani dam dam.
Mimi sio BFF wako bwana. Nikome. Sipo. Labda mimi rafiki yako sio BFF wako.
Sasa BFF maana yake best friend forever.
Nikome, nikome best friend huko.
Chatu, Chatu ngoja.
Eh?
Kwa nini umeshika jiwe?
Eh? Asilete mambo ya BFF.
Unajua watu wa Iringa walivyo?
Asilete mambo ya BFF, ningempasua.
Na yake basi.
Wewe bwana.
Basi huyu hapa ni rafiki yangu wa milele.
Eh, sawa.
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ndo BFF.
BFF wako yule. Eh, mimi sipo kwenye Kiingereza huko.
Hebu toa pongezi kidogo Nzala kwenye gari.
Ndio basi usifie.
Eh?
Kwenye gari.
Ndio hivyo hivyo anajitahidi, sasa tufanyaje? Siapenda sifa ya mademu. Safi, kijana safi. Safi. Nyewe mnapenda sifa ya mademu, sio natafuta umoo. Safi.
Alivaa, kwenye Nzala alivaa hataki kabisa gari.
Ah, yeye anasema sio ndoto yake.
Sio ndoto yake.
Lakini sasa chini ya kapeti ameagiza gari huyo.
Eh?
Nani?
Ameagiza gari kwa muda wote, mtashangaa tu. Ni mkurugenzi ambaye bisa akamiliki awe na
Inabidi ukamilike bwana Nzala.
anakuwa na kipando chake cha miguu minne.
Yaani hao watu wa request wale wapi? Eh, mimi ningenunua gari watu wa request wale wapi?
Wewe ulikuwa deliver picha.
Na familia mimi na request.
Wao walikuwa wanatumia picha.
Hapana kaka.
Picha za mteja na mrequest mtu anapeleka.
Hapana, mimi gari bado naamini bado uwezo wangu kununua gari bado kama hawa tayari. Mungu ni mwema tayari, lakini uwezo wa ofisi bado. Sasa.
Sawa, Chatu tunarudi.
Unajua
Alafu kuna kitu ambacho tulisema tukifika hapa tukimalize kabisa. Issue ya tuzo imekaaje?
tuzo. Anda tena na gari letu hapa kwenda kuchukua tuzo.
Tuambie watu.
Alhamdulillah tukikosa pia tunaona gari letu ili akiniacha sawa. Lakini nachangia mafuta najua 2000, 3,000 mafuta.
Unawaambia nini mashabiki wa Nzala?
Nasikia ile mafuta eh?
Unawaambia nini mashabiki wa Nzala juu ya tarehe 10 na tarehe 14, 12 hivi?
12.
12 eh. Unawaambia nini pale Mlimani City? Wasogee kwa wingi na waendelee kupiga kura
Na wanipige tu kula, wasogee kwa wingi tukachukue tuzo yetu.
na gari yetu.
Tuzo si yetu.
Yetu. Hiyo tunabeba, ushabeba hapana kupewa.
Mnafiki safi. Eh, gari letu tuzo yetu.
Tuzo tushabeba ile.
Sawa. Bwana meneja tuko naye hapa.
Yeah.
Lakini sisi tunataka tupate comment chache tu kutoka kwako kwanza. Ni mtu aina gani Chatu?
Chatu ni mpambanaji. Mtu ambaye asikilizi maneno ya watu. Mshirikina.
Nini?
Mshirikina pia. Unafikiri mpaka ununue gari rahisi bro? Sio rahisi.
Chatu pole sana. Mbona umepata meneja msema kweli?
Jani mshirikina kusema ukweli. Ana
Unasemaje sawa?
Avue kazi wetu. Avue kazi wetu. Kumbe.
Kwenye Nzala ana akili. Ni mshirikina kijana.
Ana kenge huyu. Anaishi sio nyumbani kwake, anaishi na kenge.
Umo ndani? Anaishi na kenge ndani.
Lakini kwa macho ya kawaida huwezi kumuona, yani mtu wa kawaida hawezi kumuona.
Ila yeye mwenyewe anamuona.
Kabisa. Kwa hiyo wasimuone tu hivi kawaida.
Sio rahisi. Yaani kwani wanashoot watu wangapi bro? Kuna watu wanatengeneza content kwa siku wanapost hata content 20, 50, lakini hana hata pikipiki. Lakini wewe mwaka mmoja kabadilisha magari, kama alikuwa na BM, amekuja Harrier, hajakaa sana hapo, amekuja hapa. Yaani anaenda taratibu taratibu ile kupoteza ushahidi.
Kupoteza ushahidi. Kwa hiyo
Akija moja kwa moja huko watu, mbona kaja kwa Mazda?
Mwisho wa siku anaweza kukuta ana Rolls Royce ndani.
Kwa hiyo watu washuti kweli, lakini kwa hivyo eti wanaye atanunua kitu kama hichi. Hivyo hivyo kumtegemea tu Mungu. Mungu yupo kwa kweli. Anategemewa, Mungu yupo ndio kila kitu. Lakini ujiongeze kidogo. Kijana wangu anajiongeza, kwa hiyo sipati shida kumpeleka mjini.
Sawa, kwenye ufanyaji wake wa kazi, tukiachana na hivyo ambavyo unasema ndani vipo na nini, ufanyaji wa kazi unauonaje?
Ufanyaji wa kazi, anafanya kazi. Yaani Chatu ni mwandishi. Kiachana mambo sijui ni mwandishi kabisa wa story, anaandika story zake kabisa. Na kama alivyosema Suni, anatarajia kutengeneza kitu kama tamthilia hivi. Kwa hiyo ni mwandishi, ni director, ni msanii mkali. Unaelewa? Wale wanaosema kwamba anakopi, sisi tunashukuru, tunapiga makofi kwa sababu majibu ni haya.
Majibu yanakuja. Sawa. Sawa.
Yeah.
Bana meneja, tumezungumza na wewe, tunashukuru sana. Ngoja tumalize na msanii wetu bwana.
Thank you. Haina noma.
Chatu, tusogee hivi basi tuue. Tunataka tuwaonyeshe kabisa kwamba chuma sio chuma ya nani kabisa. Na bado hata rangi hajazifuta zile pale juu, tutaenda kuwaonyesha bado kabisa.
Maandishi yapo pale.
Chatu, wapo mazungumzo kama haya ambayo meneja ameyazungumza, wapo watu wanafikiria sana huko mitaani. Na wapo vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe, lakini wanavunjishwa na hawa watu ambao wanakuja kwenye comment zako pale chini. Ah, Chatu sio kweli bana. Kuna kitu behind unakifanya. Nadhani meneja alizungumza kama issue fulani hivi ya jokes, lakini kuna watu hiyo wataichukua pia Chatu Chatu. Analala naye, analala naye na vitu kama hivi. Lakini nadhani meneja alimaanisha jina pia, umeelewa eh? Ehe, kwa nini ambacho wewe unachokifanya? Waambie vijana, share na vijana.
Kwanza kabisa vijana hawatakiwi kusikiza maneno ya watu, kwa sababu hata sisi wakati tunaanza tu tulisemwa sana, na sio tulianza mpaka sasa hivi bado tunasemwa, lakini ukiangalia watu fuatilie. Mfano mzuri ni baba yangu Diamond Platnumz. Anasemwa kila siku, anatokana kila siku, lakini hujawahi kumwona Diamond amemjibu mtu. Yeye ujibuji wake ni kazi tu. Nyie mtatukana, mtafanyaje? Juzi kati walimfollow, lakini walikuja akamfollow tena. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni kwamba ukiwa unasema afu unasikiza maneno ya watu huwezi kufocus kweli, na utakuwa unaogopa. Sababu hata mimi wakati nina hii gari kama nilivyosema, ndani ya mwezi nilikuwa na hiyo BM, nilikuwa na Harrier, nikija ndo sasa hivi nimekaa hapa. Nikamwambia nina hii gari lakini naogopa. Kwani kama nimebadilisha sana magari hapa katikati, afu sijamaliza hata miezi miwili. Kwa watu wanavyoona hivi, yani mpaka mwenyewe naanza kujisikia sasa kama vibaya. Bora ningekaa na ile hali ya kwanza hata miezi mingapi afu no ningekuja kuchukua gari nyingine mpya. Unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu muda mwingine wewe unafanya lakini unahisi kuogopa. Sasa ile kuogopa ndio kunafanya maendeleo yako yarudi nyuma. Yaani uzidi kuogopa kwamba nikifanya hivi mtu fulani no. Yaani usimwangalie mtu fulani atasema nini au mtu fulani, fanya kitu ambacho moyo wako unataka kufanya. Waoneshe watu kitu ambacho wewe unakipambania kama kweli kinali, kwa sababu familia zetu zinaona. Hasa familia zetu zisipoona kama sisi tunapambana, tunaumia, hawatu support. Familia inabidi ione kweli, oh, kumbe mwanangu anapambana, tufanye kinamlipa na sisi nyumbani tutapata faida. Tutapata faida kwa sababu utakuwa hata unaogopa hii milioni nikampe mamangu. Mtaani pale watamuona jamaa mpekee 50,000. Ndio kuna vile vile kwamba sisi hatupate, hapana. Una milioni ya kumpa mama kampe. Yaani wewe usisikize la mtu. Focus, fanya vitu vyako kwa njia sahihi. Kama ikibidi kufanya ushirikina fanya. Yaani lakini pambana tu kwenye njia zako sahihi ambazo unajua hizi sio njia haramu ambazo mimi zinanifanya niwe kwa bora siku zote, nisije nikaanguka watu wakanicheka. Ni mtu ambaye nakutana na vijana wenzangu, tunakaa, tunafikiria mawazo mapya, tufanyaje, tuzidi kusogea, tuzidi kuanguka. Kama nilivyokuambia hapo, umenikuta huku sio kwangu. Niko kwa kina ndugu zangu, kuna kijana anaitwa Kinywele na yule Nsemo Dunia ndo anakaa huko. Nimekuja, ndio maana umenikuta pia na hii kanzu, hii kanzu ni kanzu yangu ya kushutia. Tupo hapa tunashuti, unaona. Kwa hiyo ni mtu wa kujichanganya, sio mtu tu nishakuwa Chatu na gari nini, nishakuwa na magari zaidi ya moja, no. Kijana bado nina njaa, yani bado na hamu ya mafanikio, ndio maana nimetoka kwangu Tabata nimekuja huku kushuti ili kuendeleza.
Sio uongo.
Wenzala. Wewe. Wenzala. Mjomba nakuita mimi mjomba.
Tajiri, kwa mimi nakaa huku. Njoo basi nikwambie.
Nzala.
BFF. BFF.
Eti nitakutandika.
Huyo kijana wangu bwana ametoka Iringa, tukampokea wenyewe, tukamfundisha kazi.
Kumbe amekupokea Chatu.
Kaka naambia nilivyokupokea.
Chatu amekupokea.
Baada ya interview yako ndo naelekeza nilivyokupokea, nikakufundisha kama interview hafanyi hivyo.
Yeah.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Umeona? Wewe kijana wangu tumempokea, tukamfundisha kazi. Mwanzo alikuwa haelewi kazi inataka vipi, unajua. Kwa sababu yeye alivyo na kazi ilivyokuwa anataka. Alikuwa anataka wanamkashifu, nikamwambia hapana. Kaka, kazi iko hivi, hela ipo hapa. Yaani wewe ulivyo ndio hela sasa. Kwa hiyo flow hivyo hivyo. Ndio maana sasa hivi ameshakuwa mjanja, amekuwa bonge. Sasa hajawahi kuwa bonge, alikuwa ni kimbaumbau chembamba. Lakini sasa hivi amekuwa bonge. Mungu amemjalia mafanikio yake, nadhani mnayaona.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa inaitwa kujichanganya na kusapotiana wenyewe kwa wenyewe.
Mwenyewe kwa
Yeah.
yeah, vijana wako wote wanakumbuka fadhila na Nzala, naye umemsaidia naye, si ndio?
Nzala nimemsaidia sana, yani Nzala nimemsaidia sana kiasi kwamba Nzala yani hawezi kunifanyia baya lolote. Ndio maana nakwambia hata nikosa hela mafuta, nitaenda pale Nzala HQ, Nzala Photo.
Msikilize wewe.
Kwanza ningependa kusema kwa story yake na moja interview ndefu wakati story yake ya maisha fupi. Nataka adanganye. Mimi Chatu hajanisaidia, tumesaidiana. Amenikuta mimi tayari kuna game na yeye nimekuta kuna game, nikaona kuna kitu na tukakipata tukakifanya. Tumesaidiana. Nimempush kwa upande wangu, yeye ameshiriki kwa upande wake. Sijui umenielewa. Ehe. Na pia yule kijana wake kichwa walikuwa wanashutigi. Yaani nimemuinspire aje huko. Mpaka sasa hivi mfikia kipindi achukua content zangu anashoot. Yaani ameacha copy Nigeria ni copy mimi. Asibiri nishoot mimi aje na yeye siku kadhaa ni sawa sawa post na yeye. Sasa nasema kijana wangu sijamlipisha cha nini. Mafanikio naona kuna mchango wa gari nipo.
Basi tuseme hivi, matairi yote ni ya Nzala. Kwa kama kutoa matairi yake gari haiwezi kuondoka. Gari ikabaki hapa hapa. Ngoja tu nimsupport kwa sababu ndio tajiri, ana ofisi huyo.
Sasa meneja atakumalizia kwa ndugu yetu Chatu.
Cha kumalizia kwa ndugu yangu mimi ni kwamba aendelee kupambana, asikilize maneno ya watu, na hapo alipofikia sasa hivi hawezi kusikiliza maneno ya watu, ashakuwa gwiji nguli. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba aendelee kupambana, aendelee kusaidia, kwa sababu anasaidia sana kusema ukweli. Sio mtu wa kuvimba, anashika watu mkono. Kwa hiyo aendelee kushika watu mkono, wanaonyea mkono aoshe, asikate, tuendelee.
Yaani hapo kwenye kusaidia nani unamaanisha kwamba na Nzala yupo, si ndio?
Nzala, kuna jamaa mwingine mmoja sitaki hata kumtaja kwa sababu anakera na ameshasaidiwa na hakumbuki wema, lakini bado anaendelea kusaidia.
Saidiana.
Kwa hiyo kwenye kusupport watu wengine ndio unazidi kufanya kupata.
Mimi nisaidie. Chatu mimi nisaidie.
Sasa hivi ushajipata.
Ameshajipata. Kwa hiyo lazima kuwe na
Sio kitambo Chatu mimi anisaidie.
Ana ofisi.
Kitambo Chatu mimi hajanisaidii.
Pata sasa hivi ushavuka.
Mimi sasa hivi mimi ndo namsaidia mwizi. Mimi namsaidia, Chatu anisaidie.
hata mtoto kwa baba anazaliwa anasaidiwa kila kitu, akishakuwa anamsaidia baba yake. Ndivyo ilivyo familia za Kiafrika.
Kwa hiyo sasa hivi Nzala anamsaidia Chatu.
Yaani kama sio kuna namna anamsupport.
Chatu mimi anisaidie chochote, mimi ndo namsupport sana Chatu.
Mtoto huyo.
Kwa sababu gani?
Kwa lazima arudi salama.
Yaani Chatu kupata magari mengi naona kama msaada kwangu, lakini mimi Chatu hamna, anisaidie, namsaidia sana kijana wangu. Yaani ana mchango mdogo katika taifa.
Ni basi 30,000 ya mafuta kabisa bosi.
Kwa
Amelai.
Chatu anaokota.
sipendi kuhesabia mbele za watu. Nishamwekea.
Ukigusa tu hivi unajua ni hela.
Ndio, kabisa.
Ukigusa unaona hii ni hela. Mungu akubariki tajiri.
Umeona? Kwa mfano hivyo nimemsaidia.
Asante.
Familia yetu nyingine hii hapa hii kutoka kwa Nzala. Ndugu yangu kwanza hongera.
Asante sana.
Hivi tulia,
Huyu mwenyewe japo
Nimetoa.
nataka nikuulize kitu. Maana hapa kidogo tuna mabishano.
Ngoja nitoe milioni 1 kwanza. Unajua milioni 1 nataka ushike vizuri.
Sawa. Hivi wewe si unawafahamu hao ndugu zako?
Ndio.
Sawa. Kati ya Chatu na Nzala, yupi anamsaidia mwenzie?
Chatu hata kama amenunua gari anasaidiwa.
Safi.
Huyu ni kijana wake, huyu ni kijana wake lazima aseme.
Safi. Na huyo aokote. Amekuja muda mbaya.
Huyu ni kijana wake lazima aseme hivyo.
Amekuja muda mbaya.
Hawezi kumuua bosi.
Na ukweli.
Unajua huyu bosi wake, huyu bosi wake.
Huyu bosi wake huyu.
Huyu sio bosi wangu, mimi sio bosi wangu.
Huyu bosi wake alipo yupo.
Huyu ni mwanangu sana, huyu ni mwanangu sana.
Sasa huyu ndo anaweza kusema Nzala kitambo amenisaidia huyu kitambo nini? Sababu huyu mimi nimekutana naye huyu kabla huyu. Huyu ni mara kushika naye huyu 2000 na ngapi?
Kabla huyu.
2000 kabla
Sasa wakati unashoot naye ana nini?
Ngoja.
Unashoot naye ana nini? Anamjua nani?
2000 na ngapi?
Naye haziendi.
Ana nini?
Ziko upepo.
Zinaenda.
Ziko hazina
Zinaenda.
Umesikia?
chochote.
Ana nini?
Chatu huyu amejua tayari Nzala, sisi tumekutana mtaani, anajua kabisa yule ni
Hana hela, hana jina.
Mimi nimeshinda nimbariki zinaenda zinaenda
Nzala. Kime. Kwa hiyo
Nimemjua yani maarufu wake wa kawaida.
kwa Watanzania.
Nani?
Nzala nimemjua maarufu wake wa kawaida, tunajuana. Tena huyu
Haziendi.
Wote mmekutana wote hamna.
hatujajuana Dar es Salaam. Nimeanza kujuana naye yuko Iringa mkoa.
Unaona kazi hiyo sasa. Si maskini wawili wamekutana.
Mwilinga mwenzie.
Kumbe naye wa Iringa.
Hamna, mimi wa Mbeya, mimi wa Mbeya.
Mwilinga mwenzie.
Mimi wa Mbeya.
Wamekutana
Hata Mbeya si Iringa.
Mbeya, Iringa.
Mbeya si Iringa.
wote hawana, wamekutana wote.
Lakini Nzala anasemaje? Kipindi ambacho huyu anashoot naye, yeye alikuwa bado Hajafika. Wewe umemjua kipindi ambacho tayari jina kubwa.
Hamna, mimi nimemkamata na
Huyu mimi ndiye amejua jina
Huyu
nimempeleka.
kubwa.
ana jina kipindi hicho sasa.
Huyu anajua mimi tena na TikTok na followers milioni 1
Huyu ana jina.
Zara.
Milioni 1 alikuwa.
Nimedanganya. 800,000, 800,000.
Punguza namba.
Asa 800,000.
Punguza namba, punguza namba.
Punguze 800,000.
Punguza namba, 800,000 nyingi, 800,000 nyingi, punguza namba.
Alafu Instagram nilikuwa kama sio 500,000 600,000.
Ehe.
Kweli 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 kusia.
Nakumbuka mpaka kuna kipindi akaunti zilifungiwaga, unakumbuka?
Huyu hapa, huyu anashangilia Instagram followers 200,000 yuko na mimi anashangilia. Wakati mimi na 600,000. Na masafi ya pambana pambana safi. Tutafika tu huko. Sasa huyu haya kingine, huyu nimempush, umesikia?
Wewe baba, wewe baba.
Huyu Facebook yake asiponipa hela basi tu. Facebook yake kwa na view followers na 5,000 ananiambia Zala, Zala, mbona Facebook yangu haikui? Mpaka Facebook inafika viewers, inafika followers 600,000 hivi 500,000. Push yangu mimi. Zala nishare, Zala fanya hivi namsaidia. Baba ndio mwingine ananipiga magoti, sema basi. Sikutaka kumrekodi basi tu. Sasa fanya hivyo basi, ni push mimi niende huko. Huko Facebook sina watu, fanya hivyo. Nampush, naambia mashabiki zangu mwende kwa huyu basi.
Mambo hayaendi.
Mwende kidogo kwa huyu nani? Muulize hiyo uongo.
Ah, kweli.
Hiyo kweli, hiyo kweli
Kweli
Hiyo nakubali.
Facebook. Hiyo Facebook kweli. Kwa hiyo na sema screenshot tu account yake hivyo ndogo.
kweli bosi wangu. Huyu ni bosi wangu kweli bosi. Kasha nikotesha hapa, kwa siwezi nikakataa akanipokonya hela yenyewe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kijana wangu kwa upande huo Facebook, kijana wangu Facebook anatakiwa tu anipe tu hela.
Kasha nipa rushwa, kwa nikakataa hapa.
Ni madogo hela za gani unapata wapi kwa? Facebook hii. Maana mimi ofisi, kila ofisi nimeuza kiwanja, shamba moja, nimetengeneza ofisi.
Ah, sawa.
Hela sana ni ndogo sana kuiweka kwenye ofisi.
Una edit
Mm.
Lakini na maana naambia kwamba hapa ofisi yangu ikifeli na sijui kwanza nyama utapata tu ya nani kutoka mkoani hela inayotumwa.
Tuangalie miamala. Tuangalie miamala.
Umesikia? Nasema ofisi yangu ikifeli nitakuwa nimeangusha hiyo familia, kwa maana nimesema nikikaa kwenye huku kwenye ofisi
Mm.
atoboa.
narudisha hela. Nirudisha hela ninunue mashamba mawili. Sasa hapa ndo nawaza. Ndio maana kila nikimkuta mtu yote namkaribisha aje kupiga picha. Chatu hapa nimemwambia bila picha 30 sipigi kwangu kwa Chatu. Kwa upande wa Chatu. Babu kijana nimemsaidia sana. Unaona?
Lazima akapige picha pale.
Arudisha fadhila. Sasa na kingine niongezee nimesahau.
Hapana baba, hapana baba.
Hamna.
Ana hasira sana.
Umetisha.
Pia nimemotivate,
Alikuwa na iPhone, alikuwa na iPhone 17.
alikuwa anatumia nini, kasema Chatu. Kuna mashabiki wengi Chatu akuta na hiyo na nani sasa kutaja jina
Alikuwa na iPhone ya macho mawili.
Umeona sana BFF.
la watu inaonekana anasema hiyo nini hiyo ngapi hiyo sio BFF mshamba
Umeona sasa ile swala la kwanza. Hawa ndio ma BFF sasa.
Baba.
ni rafiki yako sio BFF.
Mpaka unamshauri kitu
Umeona?
Ah,
anafanya.
Nikamwambia acha na hiyo Chatu, we unasema una hela nunua basi hata Pixel Chatu.
rafiki yangu wa milele.
Akasema poa, wewe nitaenda kwa nani yangu nimemconnect mpaka mtu wa dukani wa kuuza simu. Ai, yani nimemconnect simu nyingi huyu. Naomba nilie kwake.
Wakanunua zinazofanana. Mapini. Ma BFF, usilie BFF.
BFF.
Sawa bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Mimi naona kazi zenu Chatu brother
Hapo ndugu zangu.
Mungu ni mwema.
yangu, naona mapambano yenu, meneja pia.
Shukrani.
Mimi ujue nimewafuata kwa sababu anajua Zala. Mimi napenda sana kuona watu ambao tunafanya revolution na mapinduzi yanaonekana. Nyinyi katika watu ambao ikitokea serikali inatoa zawadi kwa watu ambao wamefanya mapinduzi kwenye Facebook na mitandao, inabidi mpewe kabisa.
Amina. Kabisa.
Imeshatoka.
Amina.
Sasa wewe Zala hujapewa tuzo bado.
Huyo ashina hujaandikisha kwa wino unafanya nini? Achana, nafanya fanya tu ndugu zangu. Nafanya nini kila mtu tuoni? Nafanya fanya. Mimi wa India wanajua. Mimi sina watu wengi wa Bongo, mimi wa India wanajua nafanya fanya. Akasema sasa hii tumeandaa kwa ajili ya watu wa Bongo. Mimi nahakikisha kimataifa. Wa India watakuja kutalii. Nikasema jamani, jamani huyu mtoto huyu. Mpaka sasa hivi anaambia kwamba anasema jaza fomu. Kwa hiyo ndo anafuatia mambo jaza fomu, hata jaza fomu ajili hela kijana wangu. Kwa hivyo sana na hivyo mpigia Tanzania ajue mimi nafanya. Anaonyesha people clip pakipiti hizo anaangalia na jamani hapa ndo pa kucheka, mchekeni.
Chatu mimi nataka ni kuna vitu ambavyo watu wengi hawapendi kuvi-explain kwenye media. Lakini mimi leo naomba unipe hiyo nafasi. Wapo watu hawapendi ku-explain mahusiano na life kwamba bana mimi mzazi wangu labda mimi niliishia darasa la 7 au mimi sikusoma kabisa. Wengi hawapendi. Lakini tumeona baadhi ya mastaa Diamond Platnumz ameweza kushare kwamba mimi niliishia darasa, niliishia form 4 na nini na nini. Kwako wewe Chatu uko tayari? Lakini maana mimi napenda sana kumuomba mtu.
Twende nalo, twende nalo.
Sawa, una mahusiano?
Nilikuwa nao lakini nikaachwa.
Ukaachwa.
Niliachwa bwana. Ile mwanamke nilikuwa naye ananiambia mimi ni mdogo kwake, naye alikuwa kama mkubwa. Sasa mimi sikuona kama yeye mkubwa. Ile ananiambia yeye mdogo, mimi ndo mdogo, yeye mkubwa. Kwa akasema naona kama kuna kitu sikioni, hatuwezi kufika sehemu, kwa hiyo wewe chill tu.
Mungu haina.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Chatu, mwaka jana ulikuwa mdogo kweli, mwaka jana mimi ninavyokuwa. Meneja ya kweli hao jamani, au dada alikuwa anatafuta sababu? Mchoo meneja bana.
Hapo mimi nahisi nilikuwa natafuta sababu tu.
Mwaka jana Chatu mimi namuona kabisa Chatu alikuwa yuko hivi hivi. Kwani kumebadilika nini ya mwaka jana na mwaka huu?
Elewa kitu. Udogo wa mtu unategemea na aliyekuwa naye miaka mingapi, alikuwa na nani. Kweli aliachwa mwaka jana, lakini huo mwaka jana aliyemwacha tunawahitaji
Nini? Nahitaji nini?
wanaitwaje?
Mashangazi. Sio mshangazi.
Sio
Mimi sijui kumuita mshangazi, sijui kuna mshangazi. Sawa mkubwa, lakini
ni mdada fulani hivi wa makamu, ni mkubwa, ni mshangazi.
Kiumri.
Ni mshangazi kiumri, kipesa, kiuelewa. Kijana anafaulu sehemu fulani lakini umri ni mdogo. Kwa hiyo mtu anaenda anajishtukia. Kuna sehemu alikuwa ana perform vizuri, mtu akaelewa. Baadaye akaona hapa nitadhalilika kwenye jamii. Ndio akamwambia bwana, mimi naomba upumzike, wewe bado mdogo. Ndio mpaka leo anaumia hapa. Anaumia kwa kweli sana. Sijawahi kumuona huyo kijana anaumizwa na mahusiano kiasi hicho. Kila mjanja na mjanja wake, kwa sababu alikuwa analelewa kama mtoto, kufuliwa, kupikiwa, akiishiwa. Sasa vile vitu havioni. Unamuona ana unyengo unyengo, usijali utapata mwingine.
hawezi kuwa kama yule sasa.
Swala la kurudi, unajua huyu pia kitu ambacho kinamkosi kukaa na kutubu.
Tatizo.
Swala la kutubu, kumuomba kwamba nashindwa kuendelea.
Nitajitahidi, sijui lakini ngoja tuone Mungu kama akijalia nitaita tena hii pesa, nitamwambia bwana tumerudiana kama imewezekana.
Really kama ulimpenda lakini.
Sana nampenda mpaka sasa hivi.
Yule alipenda.
Mpaka sasa hivi bado nampenda. Mwanamke mzuri sana, yani ana kila kitu. Yani kila kitu. Mwenyewe Salu alikuwa kama nimeshinda loto. Yani kila kitu tunachotaka kinapatikana. Yani alikuwa full package. Huyu ndo mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji nikampata. Lakini sasa ndo nikampata ambaye hakuwa sahihi, si niseme kwa sababu ndo hivyo alikuwa na miaka mingi. So naishi labda kama tungekuwa kiumri sawa, labda au angekuwa labda amenzidi mwaka mmoja au miwili, labda tungekuwa bado tupo. Lakini sasa kwa sababu alinizidi miaka mingi sana, kwa hiyo ndio maana naona sijui, lakini ni sababu au likizo. Yani mpaka sasa hivi niko dilema kwa sababu hatukukaa vizuri tukaongea. Niliachwa tu juu juu.
Mbona meneja unasikitika sana?
Kwa sababu alinisumbua sana kwa kipindi alichoachika. Alifanya kazi sana mpaka karudi kwenye kufanya kazi.
Kuwa sawa. Kuwa sawa.
Unajua ngombe kitu kimoja, wanaume wengi hawapati kile kitu ambacho wanakitaka. Yaani hawapati kule kutulia. Hujaomba kitu mtu ashajua unataka nini. Si unaelewa?
Chatu alipata mwanamke aisee.
Kule alimuelewa. Kwa sasa hivi uko wapi? Kweli? Sasa niko nje. Si unaelewa? Uko vipi? Kwa kama una njaa nikuletea chakula. Si, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa akifikiria mapito aliyopitia, kwa sababu wanawake wengine wanakuja kwake wanaona fursa. Nikiwa na Chatu maisha yangu kidogo yatapona.
Meneja, nimekuelewa sasa. Chatu kinachomuumiza ni kukosa.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Kijana alikuwa anapata anachokihitaji.
Kwamba kwa kushuka. Hapana, ni mpambanaji, sio unapambana.
Mimi nazungumza kwenye real kabisa kwamba sasa hivi vijana wengi wanafuata fursa ya Chatu, si ndivyo? Yule mama alikuwa haangalii fursa ya kijana.
Hana shida ya hela yake.
Ustaa wake alikuwa ameuweka pembeni.
Pembeni hamuoni star. Anamuona Boni. Anamuona Boni, mtoto wa mama Boni. Mkisema vipi umeongea na mama? Kuna vitenge hivi mpelekee. Unajua vitu kama hivyo vidogo vidogo unajua. Au twendeni kwa mama. Sasa kuna binti akija tu pale, mara sisi mpeke kufuta shisha, mara sijala, mara sijui, yani anakuja matatizo mengi pale nyumbani mpaka unasema jamani, hawa watakuwa sasa. Haya ni mahusiano, sio sehemu ya
Kijana wako anacheka sana.
Bongo Trendy TV.